Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Fact Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika somo letu la leo, na insha Allah biidhnillah leo tutazungumzia faida na miujiza ya Qur'ani katika kipengele kidogo kinaitwa Suratu Muhurikat, sura zenye kuangamiza. Hizi ni sura maalumu zimepewa jina za Suratu Muhurikat, yani sura zenye kuangamiza. Si kwamba zina kitabu chake, ni zile zile zilizo ndani ya Qur'ani, lakini zenyewe zikikutana mtu akazisoma kwa nia ya kumwadhibu mtu, kumwangamiza mtu, kuvunja nguvu za maadui, basi hapa zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo zinaitwa Suratu Muhulikati, sura zenye kuangamiza. Kwa hiyo darasa letu la leo litazungumzia hivyo, tutaziangalia faida yake. Lakini nakukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi na ukapenda kuwa mwanafamilia wa chaneli hii ili upate darasa mbalimbali zinazoendelea kutolewa katika chaneli hii, basi nakusihi usubscribe katika hayo maandishi mkono wako wa kulia hapo, then ubonyeze alama ya kengele. Baada ya kuruhusu alama ya kengele kuibonyeza, basi utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Kwa kila ninapopandisha somo jipya katika chaneli hii, unakuwa wa kwanza kulipata bila usumbufu wowote. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nakusisitiza. Vinginevyo utahangaika sana kuipata chaneli hii, kwa sababu kuna wengine wanasema, "Shehe, nilishawahi kusoma, niliwahi kuisikiza clip yako moja hivi, lakini sijui nakupataje." Sasa hiyo ni usumbufu wa baadaye. Kumbe ukiwa umesha subscribe, ukiingia tu YouTube, basi unazipata zile video za masomo tofauti tofauti kwa urahisi zaidi. Sasa twende kwenye darasa. Kwa nini Suratu Muhulikati? Ni zipi Suratu Muhulikati? Kwa nini usome Suratu Muhulikati? Suratu Muhulikati ni sura 7 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani zenye zinafanya kazi ya kuangamiza jambo lolote unalolikusudia. Kwa mfano, mtu amekudhulumu dhuluma kubwa, kakudhulumu shamba, kakudhulumu nyumba, kakudhulumu mali, na umempeleka mahakamani, kakushinda, kahonga. Hakuna njia nyingine ya wewe kumfanya, na kwambia uniwezi kwa uchawi, uniwezi kwa pesa, uniwezi kwa nguvu. Sasa wewe ni dhaifu, unamshtakia nani? Unamshtakia Allah. Yeye Allah ndo anayejua atamfanya nini. Kwa hiyo hizi sura zinaweza zikatumika katika maangamizi ya design hiyo, kwamba umefanyiwa dhuluma, lakini dhuluma ile imekuwa kubwa, ukashindwa kuvumilia. Allah ameruhusu kulipa kisasi, ila amesema mkisamehe ni bora zaidi. Ila kwa yule aliyekufanyia ubaya kumlipa kisasi Allah karuhusu, ila ukisamehe na mkasahau basi ni bora zaidi. Sasa kuna wengine wanasema hapana, msamaha kweli upo na mimi huwa nasamehe sana, lakini kwa hili, kwa kuwa huyu bwana kajidai, Basi natakiwa na mimi ni muadhibu. Na Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika hadithi mbalimbali, kumsamehe mtu unaweza ukamsamehe, lakini kuna haki ya kusamehe. Haki ya kusamehe ni kumsamehe mtu aliyekufanyia kosa na yule mtu hana historia ya kufanya ile dhuluma au makosa ya design ile, kafanya labda ndo mara moja, huyu ana haki ya kusamehewa. Lakini yule ambaye anakudhulumu na anaendelea kujitapa na kujidai katika mitaa mbalimbali kwamba nimemdhulumu na hana la kunifanya, na au anakuambia mwenyewe kwamba nimekufanya hivi na hauna la kunifanya, kwa uchawi uniwezi, kwa pesa uniwezi, kwa nguvu uniwezi. Sasa huyu hapa Mtume amesema huyu hatakiwi kusamehewa. Samehe wote ila huyu wa design hii hatakiwi kusamehewa. Sasa na mimi hapa ndo nataka unielewe, hii Suratul Muhlikati uzitumie hapa. Sio mtu kakufanyia dhuluma hata hujaenda ukaongea naye unampiga na Suratul Muhlikati, utakuwa unamdhulumu. Muogope Allah. Usije ukatumia fimbo ya Qur'ani kama kuadhibu watu wengine. Tutumie kwa ustaarabu, ndio maana tunaelekezana hivi vitu ili mtu avifanye kwa uhakika, ili kesho akiulizwa awe na majibu sahihi ya kusema. Kusamehe kuna namna. Samehe yule mtu ambaye hana historia ya kufanya kosa la design ile, kwanza na ameomba msamaha. Ila yule ambaye kakufanyia dhuluma alafu anaendelea kujitapa na kujidai huko mtaani kakufanyia hivyo na hauna uwezo wa kumfanya lolote, hapana. Mtume hajasema huyo mtu asamehewe. Kwa hiyo Suratul Muhlikati ni sura zenye kuangamiza. Endapo kama msomaji atazisoma kwa nia kumtia madhara adui yake yoyote aliyemfanyia uadui au madhara fulani katika nafsi yake au katika mali yake au katika familia yake, ili jambo litatokea kweli na ataliona kwenye macho yake. Sasa sura hizi unaweza kuzisoma kwa nia kumwadhibu adui yako, limfike jambo lolote unalolitaka wewe au ulilolikusudia. Kwa mfano, unaweza ukamtia mtu kichaa au uenda wazimu, au ukamtia naye apotelewe na jambo lake au mali yake au kitu chake chochote kama sehemu ya kumshikisha adabu. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kusoma Suratul Muhlikati kwa manuizi hayo au kwa makusudio hayo. Sasa ni sura gani na ziko ngapi? Sura zipo 7. Sura ya kwanza unayoweza kusoma ni Suratu Muzammil. Suratu Muzammil. Hii ni sura ya 73 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Hiyo ndo sura ya kwanza ya kuzisoma ya miongoni mwa sura hizi Suratu Muhlikati. Sura ya pili ni Suratu Buruji. Suratu Buruji. Hii ni sura ya 85 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sura ya tatu ni Suratu Tariq, ile wasamai watwariki wama adraka matwariq annajibu thaqibu in kullu nafsin lama alaiha hafidhu, mpaka mwisho. Hii ni sura ya 65, Suratu Tariq. Sura ya 4 ni Suratu Fajri, walfajri wala yalin ashri, mpaka mwisho. Hii ni sura ya 89, Suratul Fajri, sura ya 4 hiyo. Sura ya 86. Sura ya 5 katika hizi sura 7 ni Suratu Nashraha, alam nashraha laka sadrak, mpaka mwisho. Hii ni sura ya 94. Sura ya 6 katika hizi sura 7 ni Suratu Qadri. Ile inayosomeka inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, mpaka mwisho. Hii ni sura ya 97 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na sura ya 7 katika hizi sura 7 zenye kuangamiza ni Suratu Quraishi.
Liilafi Quraishi ilafihim lihilata shitai waswaifi, mpaka mwisho. Hii ni sura 106 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Kwa hiyo hizi sura saba hizi ukazisoma kwa nia yako, mfano nimesema umekwenda mahakamani, unadai labda hati miliki, umezulumiwa shamba wewe, kesi imekwenda imekwenda mpaka hukumu imetoka, bwana wewe ukashindwa, na wewe ndo mwenye haki, vigezo vyote unavyo, ukahonga yule bwana, umezulumiwa haki yako. Rudi nyumbani, rudi nyumbani ukasome sura hizi, utakuja kushangaa mambo makubwa sana. Kwa hiyo sura hizi utazisoma kwa idadi ya mara moja tu kwa kila sura moja. Ukishamaliza kusoma kwa kila sura moja, unaisoma mara moja tu mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo ukimaliza hii unaenda nyingine, ukimaliza unaenda nyingine. Kisha ukishamaliza utatia nia ya jambo lako unalolihitaji Mwenyezi Mungu akufanyie. Na kipindi unasoma sura hizi, kwa wale wanaopenda kuchoma ubani, hapa utatumika ubani shari. Ubani shari au ubani mashtaka. Ubani shari au ubani mashtaka, kwa sababu hapa jambo linalofanyika hapa sio la khairati. Unashtaki kwa Mungu au unataka shari sasa iwe na iwe, basi utatumia ubani mashtaka au ubani. Kwa wale wanaohitaji kutumia ubani, lakini kwa yule ambaye hahitaji kutumia ubani, basi anaweza akasoma hata bila ubani. Kwa kuhusu bismillahi, unaweza ukaanza kusoma au ukaacha kusoma, lakini bismillahi kumbuka ndio ufunguo wa sura zote. Sasa kuna watu wanaulizaga maswali mengi, je, shehe tuanze na bismillahi? Yaani maswali hayo ndio yaliwakuta wale watu wa ng'ombe katika Suratu Bakara. Wameambiwa bwana nyinyi, kuna mtu mmoja aliua, Alivyoua yule bwana akawa hajulikani, wakataka kumjua. Musa akamwambia chinjeni ng'ombe. Lakini maswali yakawa mengi sana. Tuchinje ng'ombe wa aina gani? Awe mwekundu awe mweusi? Aya bwana, awe mwekundu, awe mnono, awe mwembamba, awe mdogo, awe mkubwa. Yaani wakawa wanauliza maswali mengi. Sasa ukijiwekea mambo mengi na wewe utapata mengi. Yaani utajipa shida nyingi, mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Usio watu wasio wanapenda kuuliza vitu vingi. Elimu zingine ndugu zangu zipo wazi. Elimu zile za masharti kama waganga wa kienyeji zimeshapitwa na wakati. Ukiambiwa soma, soma tu. Usianze kujaji na bismillah iwepo na bismillah tuiondoe. Yote hayo ya nini? Soma wewe, hapa unamshtakia ni Mwenyezi Mungu, haufanyi ushirikina wala haumtubi jini hapa. Hapa ni Mungu na wewe, wewe na Mungu. Mungu ndo ataagiza malaika wake wakafanye hilo kitu. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na maswali mengi sana mpaka unashindwa kujua watu wale hizo elimu zingine wamezisomea wapi. Kwa hiyo tusije tukawa tunajitakia vitu vingi sana, maswali mengi. Hapa nilivyokuelekeza ndivyo nitakiwa ufanye hivi hivi. Kwa hiyo hizo ndo sura tu MUHURIKAAT. Zipo sura zingine, kuna sura tu Mufarikati, sura tu Munjiati, sura tu Mahaba. Tutakuja kuziangalia huko mbele inshallah. Ila kwa leo tutaishia hapa. Inshallah, hii ni Tiba Fact Online TV. Kama ndio mara ya kwanza kuitazama, basi usisahau kusubscribe, kulike. Pia unaweza ukaniachia maoni kwenye comment hapo, nije nikufundishe dua gani, nini tuongeze, nini tulete katika mitishamba au katika dua, sababu mambo ni mengi, masomo ni mengi, na ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo inshallah unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo, alafu mimi nitakufuatilia. Lakini vile vile kwa wale wanahitaji dua, wafanyiwe dua, hawajui kufanya, kwa sababu kuna mtu mwingine ana tatizo hajui kusoma dua, basi anaweza akawasiliana na mimi, tunamfanyia dua akiwa popote pale, nchi yoyote ile, ni nia yake tu na vigezo tutavyompa, akivikamilisha tunaweza tukamfanyia dua akiwa nchi yoyote mahali popote duniani. Lakini vile vile kuna wale wanahitaji kujipatia hii elimu kwa mapana zaidi. Zipo option mbili. Kuna vitabu, kuna kitabu cha dua nimekiandaa ambacho kina hizi dua, hata hii inayokufundisha imo ndani yake. Utaipata dua hiyo na itakusaidia sana. Kuna mambo mengi sana nimefundisha humo, kwa swatu MUHURIKAAT, swatu Munjiati, swatu Mufarikati. Kuna swala za kufarakanisha madui wamekuzunguka, madui wanataka kuna chawi wamepanga wakuue, unawezaje kusambaratisha hila za kichawi? Kuna swatu MUHURIKAAT zipo. Kwa swatu Munjiati, swala zenye kuokoa. Kwa swatu zenye swatul mahaba, kwa wale wanaopenda mapenzi, wapendwe katika biashara, katika shughuli, zipo swatul mahaba.
Kwa hiyo kuna vitu vingi nimeeleza ndani yake, na zile dua zote unazozitazama kwenye chaneli hii zote zipo kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo unaweza ukakipata kwa njia ya soft copy. Nikakutumia kitabu hicho ukiwa nchi yoyote duniani. Kinauzwa shilingi 12,000 tu, bila kuongezeka wala kupungua. Ukiwa nchi yoyote ile unalipia ni hiyo hiyo pesa ya Kitanzania, kwa gharama nini ya pesa ya Tanzania shilingi 12,000. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza unaweza ukapata elimu. Lakini vile vile njia ya pili ni kujiunga katika magrupu yangu ya WhatsApp. Huko nako nafundisha elimu hii kwa mapana zaidi na kwa kina zaidi na kwa ukaribu zaidi na kukuelekeza kwa kiasi kikubwa, lakini huko ni kwenye malipo, kwa sababu ukinishughulisha mimi na wewe usikwepe kugharimika. Kuna wengine wanahitaji elimu wajifundishe kwa mapana zaidi, basi huko naweza nikakufundisha. Na wapo wengi zaidi watu karibia 50 na zaidi kutoka nchi tofauti tofauti tunajifunza huko. Kwa hiyo unaweza ukajiunga huko, na hata ukijiunga leo darasa lako unaanza kulipata leo leo, na vile vile huanzii pale ulipowakuta wenzako, unaanzia mwanzo. Kwa hiyo na kuanzia mwanzo ili uelewe somo hatua kwa hatua mpaka pale utakaposema shehe nimeridhika, shehe tayari. Na wewe mwenyewe utajiona umekuwa ulivyo saizi, hautakuwa kama jinsi utakavyokuwa hapo baadaye. Kwa hiyo mwenyewe utajikubali na utasema sasa inanitosha hii elimu, nikaifanyie kazi. Inshallah, hizo ndio njia mbili ambazo unaweza kupata hizi elimu kwa mapana zaidi, ima vitabu au kwenye magrupu au kuifuatilia hii channel. Lakini sasa kuifuatilia hii channel unapata masomo tu yaliyoandaliwa, lakini kuna wengine wanahitaji na vile vitu vya ziada. Kwa hiyo kwenye mahitaji ya ziada ndo njia ndo hizo ambazo nimekutajia. Inshallah tukutane katika somo lingine siku nyingine na muda mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.